Kila kitu kina njia yake. Kila kitu kina njia yake. Ya kimsingi ni vizuri ukatambua kwamba kila kitu kina njia yake. Yaani kila kitu huwa kina njia ya kwake. Ukiona maji yanasafiri kutoka sehemu yanapotokea yanaenda mpaka sehemu yanapotua. Yaani yanatoka kwenye chemchemi kwenda kwenye bwawa au kutoka kwenye bwawa kwenda kwenye bahari. Ujue au yanatoka kwenye mlima kwenda kwenye bwawa, kwa sababu yanakuwa yanapita kwenye njia yake. Kwa maji huwa pia yanasafiri kwenye njia yake. Ukiona wadudu wanasafiri au wanaruka, kwa mfano ukimwona panzi anaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anakuwa anapita kwenye njia yake. Ukiona nyuki anaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anakuwa anapita kwenye njia yake. Na ukimuona sisimizi akitembea chini kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, anakuwa anapita kwenye njia yake. Kwa kila kitu kina njia yake. Hata pia ukiwa unaangalia kwa makini, ukiliangalia gari lililotengenezwa, utakuta linasafirishwa na dereva kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu linakuwa linapita kwenye njia yake. Ukiona ndege anaruka angani, yani kwa mfano tai anaruka kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine, ujue anapita kwenye njia yake. Kila kitu kina njia yake. Na ukiona ndege ambayo imetengenezwa na mwanadamu inaweza kuruka kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, au nchi moja hadi nchi nyingine na rubani, ni kwa sababu inakuwa inapita katika njia yake. Pia ukiona meli ikiwa inapita kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine ndani ya maji, inakuwa inapita katika njia yake. Ninachomaanisha hapa ndugu yangu ni kwamba kila kitu kina njia yake. Pia ukiangalia kwamba kwa sababu kila kitu kina njia yake, vitu huwa vinasafiri kupitia njia zake. Ukiona upepo unavuma kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unakuwa unapita kwenye njia yake. Unakuwa unapita kwenye njia yake. Usipopita kwenye njia yake, upepo huo itakuwa kazi kuvuma. Kwa kila kitu kinapita na kinakuwa kinasafiri katika njia yake. Hivyo ukitaka kuwa mwalimu, kuna njia ya kwako utatakiwa upite ili uweze kuwa mwalimu. Ukitaka kuwa mwinjilisti, una njia ya kwako kuweza kupita kuweza kuwa mwinjilisti. Ukitaka kuwa nabii, kuna njia yako ya kupita kwenda kuwa nabii. Ukitaka kuwa mchungaji, kuna njia yako ya kwenda kupita ili kuweza kuwa mchungaji. Ukitaka kuwa mtume, kuna njia yako ya kupita kwenda kuwa mtume. Lakini lazima ujue kwamba ndani yako Mungu amekuwa ameweka hicho kitu ili kiweze kupita katika njia yake. Kwa kila kitu kina njia yake. Kila kitu kina njia yake. Maisha haya tunayoishi, tunaishi kwa sababu kila kitu kina njia yake. Ukitaka kuwa daktari, kuna njia ya kwako kuweza kupita ili uweze kuwa daktari. Ukitaka kuwa mkulima, kuna njia ya kuweza kupitia ili uweze kuwa mkulima. Ukitaka kuwa mwanajeshi, kuna njia ya kwako ya kuweza kupita ili uweze kufika kuwa mwanajeshi. Huwezi ukapita njia ya kwenye jeshi alafu ukataka kuwa daktari, hapo itakuwa ni changamoto. Kwa kimsingi kila kitu kina njia yake. Kila kitu kina njia yake. Hivyo ukitaka kwenda mbinguni, njia ipo. Ukitaka kwenda mbinguni, njia ipo. Kwa sababu kila kitu kina njia yake, basi sisi tuna njia ya kwenda pia mbinguni. Yesu anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba pasipo kupitia mimi. Kwa hiyo kama Yesu anasema hivyo, maana yake Yesu ndiye njia. Kwa hiyo ili tuweze kufika mbinguni, lazima tupite katika njia hiyo. Bila kupita hiyo njia hauwezi kufika mbinguni. Lakini njia huwa inaweza ikasongwa songwa, ikazuiliwa zuiliwa na mtu asiweze kufika sehemu anapokuwa anataka. Akawa anapita katika njia, mara akakutana na miti, mara akakutana na wanyama wakamvamia, mara akakutana na wadudu hatari, akashindwa kupita katika njia hiyo. Kwa njia muda mwingine huwa inasongwa songwa.
Ni vizuri sana ukawa makini kuweza kuitambua hii njia kwamba ni njia ya namna ipi, kwa sababu ukiweza kuitambua njia utajikuta unakaa katika usalama. Kwa mfano, njia iliyo sahihi hapa ni kusoma neno la Mungu, yani Biblia. Ukisoma humo unakuwa unakaa katika njia iliyo salama, na ukikaa katika njia salama utafika sehemu ambako unakuwa unakwenda. Kwa hiyo njia inatusaidia sisi kupita, kwa sababu kila kitu kina njia yake, kila kitu kina njia yake, kila kitu kina njia yake, kila kitu kina njia yake. Ukitaka kwenda mbinguni, njia ipo. Sasa akili zetu huwa zinaishi kwa kufikiri. Kwa hiyo mtu anavyoishi anaishi kulingana na anavyofikiri. Kwa hiyo kama mtu huwa anaishi kulingana na anavyofikiri, anaweza kusafiri kutoka anaweza kufikiri na akawa anaishi. Lakini akili zetu pamoja na kwamba zinaishi kulingana na zinavyofikiri, mara nyingi sana zinakuwa zinafikiri vitu ambavyo tofauti na neno la Mungu. Sasa kwa sababu hiyo, manake inapambana sana kupita katika njia yake. Kwa hiyo katika kuweza kufanikiwa na kupita katika hiyo njia ambapo akili huwa inapita, inakuwa ni changamoto. Hivyo watu wanakumbana na changamoto za maisha, hali kuwa ngumu, mambo kuto kuenda. Kwa sababu gani? Akili zinakuwa hazijakaa katika njia iliyo salama. Anasema atamuweka katika amani ambaye akili yake imekaa ndani yangu. Kwa hiyo lazima akili zetu zikae sehemu sahihi, yani kwenye neno la Mungu, ili ziweze kupita katika njia yake na kuweza kutoa matunda na mafanikio yaliyo mazuri zaidi, na tuweze kuishia maisha yaliyo bora zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Yesu anatupenda, tumuishie yeye, tukae ndani yake na maneno yake yakae ndani yetu, ili tuombe lolote atusikilize tunapokuwa tunatafuta hiyo njia iliyo salama na kukaa katika njia iliyo salama ndani yake. Nashukuru kwa kunisikiliza. Ubarikiwe sana. Mungu asikupungukie. Naitwa Joseph Lazaro au Yusufu Kajisi.